Invited a very special guest akuje kwa studio tupate kubanja na yeye kuhusu being a youth president. His name is Lucky Mzalendo. Lucky, welcome to the show.
Thank you. I'm happy to be here.
Haya, Lucky, hebu tuambie, tuelezee ni kwa nini wanakuita people's president?
Yeah. Yeah, Lucky Mzalendo is a youth champion, God fearing man. Mtando imenibatiza kama youth president kutokana na zile vitu nimefanyia mavijana. Yeah, ndo kaniita society kaniita youth president. Yeah, si mimi nimejiita.
Mambo kama gani hayo?
Nimefundisha vijana how to make money from white collar job mpaka wajiandike.
Nice.
Nimeweza kusaidia vijana kama 40 right now. Yeah, because naamsha vijana kama nimelala Donholm. Most of time nasaidia vijana wenye wametoka small case slums, Kawangware, Kiambio, Kibera. Sijadeal sana watu wa Capital Case, Kitisuru, kite, nini.
Capital K's.
Yeah, Capital Case sijadeal nao sana.
Nice.
Okay.
Karen, Kitisuru.
Yeah. Karen, yeah.
Nimedeal na small case, Kawangware, Kayole, Kibera.
Yeah.
Because I want to uplift wase kutoka roots kwa slums.
So I remember when we were having the conversation. By the way, Lucky has been hollering at me for quite a while. Amesema, yo.
Trying to reach out, yeah?
Since 2013 manze kupata Sheila.
What? Since 2013, bro.
Margaret Kenyatta hapa. Ni hustle
Commitment, mazee, bro.
No, but
manze.
Yeah? That's nice.
when we're having the conversation, the thing that really struck me is that he was saying, mi nataka kuongelesha my youth, especially sai, tunaenda into an election, and also watu wamefunga shule. Why is this so important? As we're going to election, unataka kuambia mavijana nini?
Yeah. I want to give not for vijana kenyans the right information on how to vet for a politician. Unafaa kuchambuaje Kev kama ni politician? Unafaa mchambuaje uangalie Kev, what's your manifesto?
Yes.
What's your agenda? Umefanya nini miaka 5? CDF ulisosi uliweka kwa mifuko ama ulituletea? So Wakenya nataka kuwapatia the right information kwa sahi. My prophecy imecome to pass.
Which was?
2 years back I said in an interview, wanasiasa inafikaga time kama hii wanafanya life inakuwa ngumu sana. Do you know why, Sheila? Wanaifanyaga life inakuwa ngumu ndio wanapandisha kila kitu juu, ndio wakikuja mtaani mkuwe na njaa, ikuwe easy ku afford. They make sure you are broke and desperate. Yeah. Hiyo ndio kitu ina happen sasa, kitu watu waoni.
Lakini unajua sahii ukisikia, I mean, we always have this conversation kwa mjadala or MVP report, watu wanasema Kenya ni wale wale mazi, Kenya ni ile ile, hii kitu shaibiwa, watu wana already, hata nikiuliza namuuliza nini na ataiba tu.
Yeah. That's why nakwambia we have to give the Kenyans right information, not wrong information. Because kuna servant kama Lucky Mzalendo wako hapa, tumekaa mkufill in hiyo gap ya kuwa servants, not bosses. In Kenya we have bosses. Hatuna servant kama Lucky Mzalendo, msee anaweza jitolea apatie Kenya the right information. Huyu politician tulimpea kiti miaka 5 akapotea, akateleza kama samaki, hapatikanagi, si ni kweli? Amekam tena with burglarize.
Yeah, na sahii amekuja not just burglarize, also mount pockets.
Amekam tena danganya toto jinga danganya.
Anataka
Nice one, nice one.
That's a new track. Hiyo ni ngoma mpya hiyo.
Yeah. Oh, that's a new one.
Yeah, nataka nifanye na Sheila na wewe.
Lucky.
Exclusive now.
Lucky you're a politician wewe.
Right now. No, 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 no. Mimi mtu God servant. Mimi watu wananiambia nisimame ugavana sitaki.
Wacha nikuulize kitu, Lucky, yeah?
Twende.
Kenya is a very tribal country. Na umekuwa, si ndio?
Yeah.
Tumecheki wase wana vote, wanajimobilize in tribal blocks. Wanasema, okay, Sheila, wewe utashikilia Kisii.
Hata ukiangalia kwa gazeti leo unaona
Tosh. Yeah, unacheki vile hata, yeah.
Can I correct you today?
I know, but let me ask you the question first. Don't you think it's impossible for you to encourage Kenyans to say, okay, fine, hapa sasa itabidi umevet mwanasiasa uangalie kitu amefanya, when it all just boils down to the party na mtu wetu
Mtu wetu.
I understand.
na hata tukulisha nini hata, eh?
But I have a point I can give you. You'll be very happy to be near Lucky Mzalendo.
Okay.
Unafaa upige tu picha buda.
Ooh. I love you, bro.
Shika 5. Ndo nakwambia buda. Point yangu ni the new generation, millennium generation. Hao watoto wa sahii hata waongei kikabila. Mimi nimekaa nao mtaani. Hao watu wanaongea Sheng, I'm very happy. Watu wengine wanaongea Kizungu. Hiyo ukabila imebaki na wale wazee. Wale watu wa kitambo ndo wanapiga hiyo siasa ya Azimio, UDA. Lakini watoto wa sahii wanaongea Sheng, Kiswahili. Hiyo ukabila nataka ipungue hivyo. Watoto wa sahii hawana hiyo ukabila.
So ni
Watu wazee ndio wamebaki huko kupiga hizi, yani siasa ya chama.
yeah.
Then hao watu wazee, remember they are the taxpayers. Remember hao watu ndo wanafinywa sahii.
True.
Sisi ndio tunalipa rent. Unashika? Sisi ndio tunafanya nini? Tunalipa school fees.
The hustlers, yeah.
Hawa wanasiasa wanatuchezea zile bagalai, zile danganya toto jinga.
Nikuulize Mzalendo,
Alafu wanapotea after 5 years.
After 5 years.
the swali here is, yes, ukabila iko and unamesema young people are not into ukabila, which is actually could be, because think of it like this, yeah,
New generation. Na hiyo ukabila inaenda chini.
Debatable.
Yeah.
it's debatable because when you're I remember when I was like 21, right? Mtu akikwambia juu ya tribe unasema, "Ah, guys, I don't see tribe, right?" Lakini sahi the older I get, na realize you start even the people who are around you are speaking in a tribal, and you know me, I hate that, right? But it's like you grow into it.
Pia mimi.
So unasema young generation hawako into tribal politics, but they are away from the politics. Ukiangalia sahi mayouth wamesema hawapigi kura, right?
That's why we are here today.
Sio ni kama kujificha ndani ya uko na shida, you're doing what the ostrich does, hide the head in the ground.
Yeah.
That's why we are here today. Importance ya kupiga kura ni nini? We kama youth. Mimi niko pale mtaani, nimefanya kazi miaka ngapi?
Yeah.
Eh? Watoto wa wanasiasa wanasomea wapi? Seychelles mzee. Watoto wao wengine wanasimamishwa hivi washikishwa handball. Mtu hajui Kiswahili. Huyo ni mtu amekunywa chai na ugali Sheila. Watoto wa wanasiasa wako mbali sana na sisi. What we need to do is enda uchukue kura, kuwa na ID, piga kura, badilisha life yako. Hiyo kura unatupa ndo tunahitaji. Mimi ni mgeto na si vibaya kuwa mgeto. Sasa inapambana niishi estate, unajua? Niishi na mama tajiri. But mimi najua maana ya kupiga kura ni nataka kubadilisha life. Nataka at least nichague msee anaweza fanya vitu zikuwe bei nafuu.
Wewe umepiga kura hapo, tuseme kaa hiyo area yako, ushaipigia mtu kura na ukaona kazi yenye amefanya?
No, sijaipata politician less evil.
Aha.
Sijaipata politician amenifanyia shughuli vizuri.
So what options are you left with?
Na sasa sahii we're going into an election, kuna youth mwenye amesema, "You know what, mi hata sijaiona politician, sijaiona leader mwenye hufanya kitu yoyote, so siendi kupiga kura."
Yeah.
Alafu anakusikia Lucky sahii unamwambia fanya hivi, enda upige kura, alafu unasikia Lucky tena anasema hakuna politician ashainifanya kitu yoyote.
Trust me, si politician wote wabaya. I know tunaweza pata 30% politician, hata kama ni kuchuna, hata kama ni kuiba, anaweza iba akiletea wasee.
It's true. True.
Ushaona mwizi mtaani anaendaga anapiga mboka zake South Sudan, wapi sijui wapi wapi, anakuja anakula na watu.
So ndo msempoa.
Si msee mpoa, anafanya wrong kuiba, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini bado anakula na watu.
So unaijajaje hiyo situation?
Mi naweza sema as in point yangu, my point is
Yeah.
Tutafute watu wenye wanatuibia.
Unakula na sisi.
politician wengi, mapolitician wengi ni wachafu.
I don't understand. Yeah. Yeah.
They are scandalous, they are dirty. Si ni kweli? Mi nimekaa nao chini sana vile nimepoteza kasimu pole. Ningeonesha ma videos.
Yeah.
They need me. Kama sahii wanakujaga, wananitafuta. Youth president, I know you are a crowd puller.
Yeah.
I know you have influence.
So wanakutumia wewe.
They use me. Kuna chali fulani tulikuwa naimba naye, sahii ni MP. Alinitumiaga na kaepa.
Si utuambie tu ulikuwa na Jaguar.
Sawa, ni wewe ndio umetaja, mimi sijataja.
Sasa ni MP mgani alikuwa naimba?
Sasa
Lucky. Well, you're a politician. Anyway, endelea basi.
I'm a youth president, youth champion. I'm not a politician.
Yeah.
So,
So wewe unatumiwa na mapolitician kuleta mayouth kwa sababu wewe ndio youth president.
yeah. Yeah. So ndo nilikuwa nataka leo tuongee na Wakenya on how to vet. We kama ni Mkenya, utaangaliaje politician mzuri? Soma, kuna kitu inaitwa manifesto, kuna kitu inaitwa agenda, policy. Huyu politician hii miaka 5 amefanya nini? Nini anafanya sahi and what he intends to do tukimpea hii kitu.
It's true. So let me ask you something.
So kama wewe sasa wewe ni city resident wa Nairobi, kuna watu wamejitoa hapa wanasema wanataka kuwa tuseme governor wa Nairobi.
Yo.
Umeona nani manifesto yake umependa?
Kuna Sakaja hapo, kuna
Siwezi taja wase kwa interview, lakini I'm looking for the less evil. Yaani ule msee naona anaweza piga kazi asaidie wasee tukuwe na perfect life mtaani.
Yeah.
Hatutaki atubaie magari lakini tuweze afford kitunguu, kulipa school fees na kupeleka watoto wasome na kununua unga. Yaani tuweze afford kulipa rent.
Alright.
Basic. So acha nikuulize kitu by the way, quick one, Lucky. Eh? Ukicheki presidential candidates tuko na man like Ruto and man like Rao. Wamesema hapo moja anasema okay, sawa Paul Kagame, kuna maguys.
We, na mbona utajangi Kagame? Kuna like 6 presidential aspirants.
But me, because of time, nataka tu to focus on
Because of time. Sawa media.
Sawa media.
Sawa Kenyan media.
We don't have time, guys. We don't have time.
All right, all right.
We're heading to the top of the hour. Ukicheki Ruto na Bottoms Up na Azimio ile ya unity. Unajua Azimio is a coalition of party. Wanasema it's about unifying.
Yeah.
the country. Nani ana resonate na wewe sana?
Na hapo kwa ground oh, nani ndio ana resonate?
Mi nasemaga hivi, hapo national sijawahi juu kidogo kina Raila uwezi, ni ngumu sana wakuhudumie sana, but hapa chini nimevet vizuri.
Aha, so wewe unasema hapo kwa mtaa watu wanasema wa focus tu na ma MCA na ma MP na ma
Sa unajua huku kwetu Kenya si ufanya siasa ya chama. Kama yule ako pale wanapiganga hivyo, which is very wrong.
Ita benefit.
Huyu msee ako karibu na yeye, kwanza chunguzana na MP na MCA.
MCA.
Ukimpea hii kura asipotee, asiteleze teleze kama dudu makamasi aende.
Sasa wewe wenye ulipigia na ulikuwa unafanya job na wao walikuteleza ama?
Waliteleza wote, ni masamaki washikikaji.
Walikudisappoint.
Hey.
In other words, hawakukula na wewe.
Okay, sikukula na mimi, hawakulete inaitwa maendeleo mtaani. Zile vitu tulikuwa tunaongea, you know me, I'm a genuine man, eh?
Yeah.
Mi nakwambia mi nitakusaidia. I'll pull my crowd, I'll channel to you. But nataka ufanyie wasee mtaani mikokoteni kama hizi, tufungue social hall mahali wasee wanaweza kuwa wanakuja wanaongeleshwa, Lucky Mzalendo therapist akuwe pale anaongelesha wasee. Tusiendelee kuwa na wenda wazimu mtaani, wasee wasiendelee commit suicide.
Kwa area yenu mavijana wanaendelea wana go through.
Unajua?
What's the main problem wana go through?
I think zingine nimesolve kidogo, nimewapea permanent solution. Sababu mi naamshaga vijana kama 30. Unaona pale Gikomba study, tunachukua kasuku na maji.
Yeah.
Asubuhi celeb Lucky Mzalendo musician ako pale amevaa kofia na vijana wangu nawaambia ni aje wasee, kama mimi naweza fanya mbona nyinyi msifanye?
Exactly, yeah.
Tunapanguzia wasee viatu kukinyesha, kila mtu anatoka hapo na soo 8.
What?
Na maji hatujanunua, tunachota mtaani ile Kimauru.
What?
Yeah.
Tunachota maji na mitungi. So hiyo ni self employment kutoka kwa ile white collar job.
Yeah.
Si mnasema hakuna majob, mimi naamsha wasee tukapanguze viatu kukinyesha asubuhi. Unashika? Nimeamsha vijana kama 40 kwa Mzalendo Sambaza Upendo Initiative. Nikawafunza kutengeneza omo ya maji.
Oh, wow.
Na aha.
Tukimalizia, watu wengi wamefunga shule sahii, right?
Yeah.
Tumepigiwa, kuna mmoja alipiga akasema amefurahi kuna wengine wameamka wameanza kujituma kwa market nini nini. Unajua kwanza hii time ya holiday ndio mambo mingi ziufanyika, utajipata in crime kwanza, right?
Yeah.
Ukiongelesha ama youth, tukimalizia unawaambiaje? How can they keep themselves busy?
Mayouth, ndo hiyo wajoin vitu kama kuwa Mzalendo Sambaza Upendo Initiative. Juu mimi ukiniangalia ni msee nimetoka chini, nimetoka Gikomba. Back then ukinijua nilikuwa nauza nguo Gikomba. Nilikuwa nakuuzia uzia tu vitu tu nguo nini.
Oh, ulikuwa plug wa Sheila. Nice, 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 nice.
Nilikuwa plug wa Sheila. So wasee wafanye vitu inaitwa self employment. Ukiangalia kwa YouTube channel na kuna siku fulani kama Saturday nafunza wasee how to employ yourself.
Nice, nice.
Nafunza vijana zile kazi ngumu zenye vijana wanakataa. Kufanya manicure, pedicure, nafunza YouTube for free.
Wow.
Napeana hizo gift for free.
Channel yako inaitwa?
Lucky Mzalendo YouTube.
Okay.
Ukiangalia utaona nikifunza wasee how to do manicure, pedicure. Vijana, hizi kazi ngumu zenye wasee wanaogopa mateenager ndio nafanya.
Yeah.
Hizo ndo ziko na do hata.
Sheila, utasikiaje Mzalendo akikutengeneza tukucha nini?
Sinakubali tu.
Utasikia fiti, unaona?
Tengeneza na salad.
So mavijana wafuata wasee kama God servants kama Lucky Mzalendo waweze kuja kutengeneza do mtaa. Wasingoje politician kuja kuweka mahali ama kuja kukata matiti. Ile matiti ni chang'aa. Ile 30 bob tukunywe chang'aa.
Oh, kunywa changanya inaitwa kukata matiti.
Matiti.
Wow. All right.
Matiti chang'aa inabebagwa hivi kama matiti.
Kama matiti.
Ikawa imefichwa.
Oh.
Ah.
Changanya inabebwa kama matiti.
Okay.
All right.
That's interesting.
So msingoje politician wakuje kutuweka mahali.
Yeah.
Manzi tujiemploy. Fanya ile kazi iko hapo mtaani. Fungua kinyozi, fungua mayai.
That's actually true.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Fungua mayai. Kama uko na punch, enda Gikomba, chukua t-shirt nne, zungusha, rampage taona bag, ingia kwa mashop uza, tengeneza do, rudi mtaa, kama umechoka ulale.
Yeah.
Uamke kesho.
Love it.
Hautakuwa na time ya kuiba.
It's true.
Yeah.
Lucky Mzalendo is his name, and I'm really privileged that you made sure you made to come this morning. Alisema anataka sana kuongea na my youth, na I hope my youth muko na masikio. Hiyo story tu ya kukaa nyumbani useme, ah, si tunataka gava, gava, gava.
Gava exists, mazee.
Alafu saa hii umesema watoto wamefunga shule. Manzi, nataka unaweza penda pia mtafute time poa tufanye ka interview kama youth. Manzi, juu saa hii tumefinya time, tuko mbio.
Hiyo tutadiscuss. Lakini my youth mazee, remember, now that you're not in school, Get something to do. And parents, maze, connect na watoi, maze, wa connectishe na vitu za kufanya.
That's true.
Unajua watoi Wahindi wanafanya nini sahii?
Ding, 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 ding. Wana dance, wana dance ama
Hapana. Jesus of Nazareth. Zii!
wana dancing tu.
Wako kwa supermarket ya Famo, mazee.
It's true.
Playing reggae like you've never heard before. This is VYBEZ Radio.